Kwa sababu ya kuhujumiwa ama mlikuwa mnafungwa kwa sababu ya quality ya uwanjani?
Tulikuwa tunahujumiwa. Kuna watu walikuwa wanatuhujumu sisi. Ndio maana Simba ikawa inapoteza matokeo namna hiyo. Simba ina historia ya kufungwa mara nne namna hiyo. Kila kibonde kibonde. Sasa tumesema kauli mbiu ubaya ubwela part 2 tumeshamaliza zote. Leo ndio tunaanza kuanza kurejesha mataji yetu. Ngao ya jamii tunaibeba leo na vikombe vyote tunavibeba.
Sio kwamba Young Africans ni bora sana kiwanjani.
Ndio maana unaona siku ya Simba Day, siku ya Simba Day kocha mjanja tu alificha kikosi chake. Akaanza kuonyesha Balua anaenda kucheza namba 2 tangu lini? Akawa anawaonyesha kwamba nini. Sasa wakasema hawa kibonde safari tunawapiga. Sisi tunawaambia waingie Benjamin Mkapa waone. Na tuna professional Arajiga refali wa kimataifa yule. Kwa hiyo hana cha mbambamba. Hana cha kubeba beba. Kwa hiyo leo tuna imani kabisa Simba inafanya vitu vyake.
Wao wanadai na wenyewe kwenye tamasha lao la Yanga Day walificha password zao. Ali Pacome alikuwa nje, lakini vile vile na Mzize alikuwa nje.
Sasa watangazaji, mimi kwanza nashangaa wanasema kwanza wao uwanja wao walijaa bure, tiketi waligawa bure wakaingia. Lakini sisi siku tatu tiketi zilikuwa bado. Watu tiketi zimekwisha Dar es Salaam hapa. Siku tatu. Watu wamenunua tiketi mpaka 60,000. Siku tatu hamna tiketi hapa. Wao tiketi wamepewa bure. Eh? Ndio maana hata jezi zetu quality sio za kwao. Kwetu kule kijijini Simiyu jezi zao zinauzwa shilingi 3,000 tatu tena za kutupiwa. Lakini kwetu hizi jezi quality, waangalia Benjamin Mkapa siku ya Simba Day. Tulifunika, lakini hao Topolo wakosi maneno ya kusema, ndio wanasema oh sijui nini nini. Tunawaambia sasa sisi hatuna maneno mengi. Umeelewa? Mimi ningekuwa sikukatazwa na Mbeti nitoe matokeo, ningekupa kwamba tunapiga goli ngapi, lakini ninachokwambia tunawashinda. Sababu wamebaki wanafuatilia MZEE wa Kibuyu, hebu nipe matokeo. Mbeti akaniita mzee, utaniharibia biashara yangu. Hebu chukua mtulinge wewe tulia. Ila wape hamasa. Mimi nakwambia leo tunashinda, biashara tumeshamaliza.
Leo mnashinda, biashara imeisha.
Imekwisha mapema sana.
Biashara imekwisha, lakini Young Africans wameonekana kwenye michezo kadhaa tofauti na Simba walivyokuwa pre-season, michezo yao ilikuwa inachezwa indoor. Kwa michezo ya Young Africans ambayo imeonekana kama ya Rayon Sport kule Rwanda, kwako nyie haiwatishi kuonekana Young Africans ni bora zaidi kwa michezo yote kupata ushindi mzuri?
Sasa unaenda kucheza na ligi timu ya daraja la tatu utapata nini? Timu ya daraja la tatu unacheza nayo. Eh? Unachukua timu ya daraja la tatu unaandika tu kama vile Simba daraja la kwanza hapa, unaenda kuichukua Shinyanga United, amevaa jezi ya Simba unasema wanacheza na Simba. Wanachukua ligi ya daraja la tatu ndio wanaingia nao uwanjani. Sisi wamesema tumeenda kuogelea. Sasa waje waone hawa walienda kuogelea, wameenda kuogelea staili gani? Sisi hatukwenda kuogelea. Waje wajue kwamba hawa walienda kuogelea, walienda kuogelea staili gani? Ndio wataijua leo.
Wanasema hakuna beki wa kumkaba Pacome.
Wewe nakwambia wewe, Bakome huyo. Huyo Pacome ameshamalizwa huyo.
Sisi ni Simba, sisi ni Simba jamani.
Hawezi lolote. Eh? Wewe umemcheki yule kijana yule tuliyemleta. Ukimwangalia sio Mwarabu, Mwarabu sio Mwarabu, mzungu sio mzungu. Alafu hana wasiwasi.
Nani huyo?
Wewe sikutajia jina, hao jamaa wanajua kuaminya. Wataangalia kwenye clip kumbe ameshamtaja jina. Yule beki katulia. Hana mbambamba. Akitoa assist imekwenda, akitoa pass imeenda imetulia kwa mtu. Hana mbambamba. Eh.
Unaona safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi inaweza kuzuia safu ya ushambuliaji ya Young Africans ikiwa ni hatari zaidi kushambulia goli la mpinzani.
Bwana mimi nawaambia jamani, mimi niwaambia ushindi leo ni wetu. Nawaambia sasa hivi kabla ya mpira na mpira ukiisha mtanitafuta. Biashara nimeshamaliza mimi.
Wewe biashara umemaliza.
Nimeshamaliza, Kalmanzila ameshamaliza biashara, Kalmanzila ameshamaliza biashara, MZEE wa Kibuyu huyu.
Lakini hutaki kutuambia goli ngapi?
Mimi sitaki kuambia goli ngapi, Kalmanzila anawaambia wanashinda. Yeye hataki kuambia goli, lakini Kalmanzila anawaambia hawa tumeisha washinda, tunamaliza hii biashara.
Wamwagie kibuyu. Twamoshi babu, twamoshi.
Eh.
Wee!
Bingwa!
Simba hatuwezi kuchezewa sisi.
Bingwa!
Hawa wametuchezea mno, wametuchezea mno. Safari mwisho haiwezekani, haiwezekani.
Hawezi kuwafunga mara ya sita mfululizo.
Tumechoka.
Sasa hivi mmegoma.
Tumegoma, tumegoma.
Leo tunafunga.
Asa, shukrani sana.
Asante.
Ambie kama kuna timu alete nyingine, sio ile ya juzi.
Asante sana.
Braza, leo tunafunga.
Alisema Mbeti wamekataa.
Leo tunafunga jamani, kubalini
Utabili waandishi wa habari tunashinda. Mbeti ameshanikataza kutoa matokeo.
leo tunashinda.
Nilitoa ya Tabora, hela zikatililika zote mpaka zikaisha. Nikatoa ya Mwarabu, hela zikaisha. Sasa Mbeti amenikataza. Wewe kama unawapa matokeo, mimi nawapa matokeo, tunashinda. Wewe utajua na beti namna gani? Wala sina wasiwasi, wala sina mbambamba.
Alhamdulillah, tuombe dua kakangu.
Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Fresh tu.
Naona umeshavalia jezi yako ya Simba Sports Club.
Yes. Ndio.
Mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans. Kwako unauonaje siku ya leo?
Mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo atakaye kuja na ushindi mkononi, yani katia mfukoni anajua anashinda, inaweza ikamgeuka. Sisi kama Simba tunaamini tunashinda game ya leo.
Kwa nini mnakuwa mna imani mnashinda?
Tuna imani hiyo kwa sababu timu tulio, yani jinsi ya wachezaji ambao tuliisajili msimu huu ni kilio chetu kwa muda mrefu. Ndani ya misimu mitano mfululizo Yanga wakati wanachukua ubingwa, sisi wachezaji ambao tumechukua labda Niwaambie tu waandishi, Simba tulikuwa tuna tatizo la watu wa mbele wamalizaji wa gemu. Tulikuwa hatuna. Tulikuwa tunaungaunga tu hivi tuende tuende turudi, lakini kwa hatuna mfungaji, hatuna mshambuliaji, hatuna yoyote, tupo tupo tu. Tunaenda kwa ukubwa wa timu. Lakini sasa hivi ni timu ambayo tuna uhakika inatupa matumaini. Mimi ninatokea Zanzibari. Mimi natokea Zanzibari. Nimepata kuangalia mchezo. Sijawahi kuja kwenye dabi yoyote. Lakini kwa mvuto ulionipa Simba Sports Club mpaka nimefika hapa, sijachangiwa hata mia, nimekuja kwa mapenzi na kwa kuamini tunafuta uteja. Kule nyumbani Pemba wanasema kuni wa mvua hautumwi mtoto. Ndio maana mpaka leo wazee tupo hapa. Wale watajikutia vitu vingi, ndio hadi leo tuko hapa.
Mpaka leo mko hapa.
Na ni timu ya kurisi.
Lakini
Ni timu tumerisishwa na wazee wetu na tumeipenda.